Celebrate the Lord as the servant of the Lord comes over. Celebrate him in a better way. Celebrate him in a better way.
Basi naomba tuweze kuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tulikuwa pamoja hapa usiku wa jana? Wangapi ni wageni leo? Mara ya kwanza leo. Nione mkono juu. Asante, Mungu atubariki sana. Naitwa Caleb Mlewa Umwitaho. Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Caleb Mlewa Umwitaho, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Asante kwa hizo ameni mbili. Huyu sio Mwitaho kutoka Idaho, natoka Mumias. Nimesikia mtu akisema natoka Mumias, mimi ndio natoka Mumias. Haleluya. Haleluya. Naheshimu watumishi wa Mungu kunikaribisha kuja kuongea nanyi. Ni baraka kubwa sana. I don't take it for granted. Ni baraka kubwa sana. Na waheshimu na naheshimu kazi wanayoifanya. Na naheshimu nyinyi mlio chini yao. Naheshimu marafiki zao ambao pia mmeacha makanisa yenu na huduma zenu kuja kushirikiana pamoja na hii neema. Hebu tumpe Bwana sadaka ya makofi. Pigia Bwana sadaka ya makofi. This is a good place. Nimependa. Leo ni siku ya honoring Apostle Wycliffe Jackson, kama sijakosea. Ni siku ya honoring, na nilisema jana, nimejaribu kuhubiri jana usiku, ilikuwa salamu, nitarudi kuhubiri. Niliwaambia msiponialika, nimeshika njia kupitia kwa Pastor Ezron, nitafika hapa. Nikifika tu hata kama nahubiri najua atanipa microphone. Hallelujah. Ila nimetamani leo niongee, tuongee tu, tuongee. Salimu mwenzako mwambie huyo kijana anataka aongee na wewe. Tafadhali kama mtu haongei labda ni bubu ama labda amefariki, mtingize kidogo mwambie huyo mtu mgeni anaomba aongee na wewe. Huduma nyingi zimeanza vizuri kwa nguvu na kwa bidii, lakini zimefika mahali zikakufa. Kuna kile naita moto wa makaratasi. Moto wa makaratasi unapowashwa unaanza kwa nguvu sana, ila kwa muda mfupi huo moto haupo na hauonekani. Naomba Transforming Grace, jambo la kwanza, hautakuwa hapa moto wa makaratasi, na hakutakuwa na waumini hapa. Pamoja na wewe ambao unanisikiza, hautawahi kuwa na moto wa makaratasi. Na ninatangaza moto uliopata kwa Bwana utakuwa ni moto wa kudumu. Na kama Mungu ametusaidia sisi, niliambia wale waliingia hapa jana, nimeokoka 1988, si jana. Na sijawahi backslide, niamke backslide ni kana kwamba na pepo la kifafa. Hapana, nimemshikilia Yesu na Yesu amenishika. Mbele ninaendelea, nyuma sirudi. Na kama Mungu ni mwaminifu kwangu, natangaza hata kwa Transforming Grace, Mungu ni mwaminifu. Hey, natangaza Mungu ni mwaminifu. Na partners wa Transforming Grace pia hii neema ishuke juu yenu. Naomba nizungumze na wewe kuhusu kitu ambacho nitaita kumheshimu Baba. Kumheshimisha Baba. Wacha nitumie hicho Kiswahili. Kumheshimisha Baba. Honoring your father. Honoring. Leo ni siku ya kumheshimisha apostle. Lakini inawezekana wale wanaonipata kwa mtandao sawako chini ya apostle. Na wengine pia wachungaji wamekuja hapa mbalimbali, wana watu chini yao. Leo hii naongea juu ya kumheshimisha Baba. Naomba Mungu anisaidie nikufunze kitu ama tufunzane kitu. Kumheshimisha Baba.
Hebu msalimu mwenzako mwambie kumheshimisha baba. Inaanza kwanza na mkewe. Mke wa apostola anamheshimu, mke wa mchungaji anamheshimu, ndio aende pamoja. Mimi sipendi mambo ya kwamba behind every successful man there is a woman. What is she doing behind? It is supposed to be said every successful man there is a woman. Nimekuja kutoa mama ambao mmekuanga nyuma, muwe kando. Wewe haukutolewa nyuma, ulitolewa kwa ubavu. Mimi sijakaa hapa sana, lakini huyu mzee mmesema anaitwa nani? Huyu mtu amefurahi sana. Hata nimeona vile amenipokea leo, hata kama anakuanga happy leo imezidi. Na ni sababu huenda mama hakujingi, lakini mama ameamua kuwa kando yake. Hiyo imeongezea mzee muda na miaka ya kuishi. May you live longer, my brother. Tunaweza kuamua kumheshimisha baba. Biblia inauliza swali ya kwamba mwana umheshimu baba na mfanyakazi umheshimu Bwana. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? If I'm your father, where is my honor? Shida tuliyo nayo moja kwa mwili wa Kristo ni heshima. Watu wanaweza salamia mtumishi wa Mungu kwa heshima, wanainama, wanapiga saluti, lakini ndani ya moyo wana usaliti mkubwa. Leo mimi nimekuja kuondoa usaliti. Hata amina zikipotea sina shida. Ninatafuta roho yako, ninatafuta huduma upone. Mafuta kama haya yanastahili kulindwa. Huyu si mtu wa kutoka tu unasema simama mzee, simama. Hai, gota, gota. Chukua uzito. Anauliza kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mtu aseme amen, ujue huyo ndiye anagota. Na leo nitakugota. Mimi kazi kubwa nimeitiwa ni kulainisha mwili wa Kristo. Lazima kuwa na order na sanity katika mwili wa Kristo. Haya mafuta lazima alindwe. Kuna wale watamfuata sio kwamba wanataka upako na neema, wengine wanataka wamwangushe, lakini kabla ufike hapo tumekuona. Ukiona umekaa na mtu aseme mena, anaanza tu ujue huyo nimemkalia leo, na nitakukalia mpaka uwe transformed. Pata neema ya kuwa transformed. Umbali ule utaenda na umbali ule utafika itategemea na vile unamchukua mtumishi wa Mungu uliopewa. Naomba salamu za anniversary. Wacha kunikasirikia, hata ndio naanza tu. Naomba salamu za anniversary. Kuna watu hapa hapa nyinyi, naongea juu yenu. Mimi siongei juu ya wale ambao wako. Nyinyi na wale wanaonipata kwa mtandao. Wakati umekuwa na shida unamlilia mtumishi, unalia, unapiga simu, simu inapoingia tu kwanza hata hela salia alipo inaingia tu hivi tena imekata. Mpaka mtumishi naye kwa sababu ni baba na huruma na upendo kwako anakupigia. Anapokupigia kupokea tu hivi, maelezo yako ya kwanza ni kulia. Yaani hiyo ila aone uzito wa tatizo lako. Kulia sio tabu, ni sawa ulie, ila nataka unielewe, ndani ya huko kulia heshima ya baba hii wapi? Unalia. Na ndio maana wachungaji wengine huku nje sasa, anapokuwa kwa ofisi ana guide na kucancel mdada. Mdada analia mpaka anamvamia, mpaka mchungaji anamhurumia pia, anamkabili tu hivi. Anasema dada nakufilia. I feel for you. Stop feeling for her.
Tumepoteza mafuta makubwa sababu ya heshima. Mimi hata ukinichukia ni lazima tu nipende. Sababu kabla uende mbinguni kupenda ni lazima. Ambia mwenzako kupenda ni lazima. Na wengine hata wanakaa wanakuhudumia wako. Ila nataka uelewe tunataka sincerity. Yaani unapoheshimu mtumishi itoke ndani, hauna hila wala kunyanzi ndani. Najua unashangaa iko wapi kwa Biblia. Ngoja tuende. Ngoja tuende. Najua nyinyi ni watu wa Biblia, nawapenda kwa hilo. Nawapenda kwa hilo. Ila mafuta lazima yalindwe. Ambia mwenzako lazima mafuta yalindwe. Ufanisi wako umefunganishwa na mtumishi wa Mungu. Your prosperity is tied up in the grace upon the servant of God you are serving under. Hapa amen hakuna. Nisalamie hivi. Kuna ndege yule ambaye baada ya mvua ya gharika ya Nuhu kuisha, ndege wa kwanza ambao Nuhu alituma alikuwa anaitwa kunguru. Sema kunguru. Na alituma kunguru aende angalie kama mvua imeshakatika, alete ripoti ndio atoke kwa safina. Lakini mpaka leo tarehe 30 Novemba huyo ndege hajawahi kurudi. Na kuna Wakristo kanisani leo wako chini ya mafuta ya watu wa Mungu, lakini ni watu wa kunguru. Yaani akiwa na shida anamlilia mtumishi, analia. Ai, mtumishi tata, mateso, nakosa kazi mtu wa Mungu. Mpaka mtumishi anafeel, na anapomnenea neno linafanya kazi. Akishapata kazi anaanza kupata pesa. Apostle hautamuona hata kwa mtandao, hata kufuata. Kila alikuwa anapata anataka alipata. Lakini nimekuja kuinua watu ambao hata akilia apate atabaki pale pale. Come on. Hao ndio watu wanaheshimu mafuta. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Yaani kwa sababu mimi siko kwa praise and worship hamwezi imba. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Iwe ni kazi, iwe mshahara, iwe ni pesa. Unaweza sema na mdomo, lakini ukishapata hata kuongea kwa ndimi hauongei. Hata mchungaji akikwambia siku hizi maazee uko hapa, sema I'm busy, you know. Even on Sunday we work. Mungu aliyekupa hiyo kazi lazima Jumapili mpe wakati wake. Wangapi wanampenda Yesu? Huwezi mtenga Mungu na mtumishi wake. Na mimi nainua watu hapa, mama na wazee, wale ambao watakufa na watumishi wao. Kuna wakati Paulo alifika mahali akawa kwa hatari. I love those mamas. I don't know the kind of kukapo, kulikuwa kukapo kwa aina gani. Biblia inasema wakati walitafuta kumuua akina dada, sema akina dada, wao hawana njama fiche, wamejaa Roho Mtakatifu, wamejaa heshima. Bible inasema walimweka kwa kukapu kikubwa, kikapu kikubwa, wakamficha ndani na wakatembea naye katikati ya maadui. Anapita maadui anaona kikapu, kumbe ni yule Paulo alimtafutako ndani ya kikapu, amefichwa ndani. Heshima kwa mtu wa Mungu. Huyu akipotea, hii kazi itapotea. Hata kama kuna wachungaji hapa mmepakwa, huyu ndi haleluya, huyu ndiye anaitwa vision bearer. Sema vision bearer.
Ongea kama mtu hapa. Nimeshangaa na nimefurahi, watu hapa wanaongea tu Kizungu. Kizungu. Kwa hivyo sema vision bearer. Kwa kila huduma kuna vision bearer, yaani mbeba maono. Hawakuingi wawili, anakuanga tu mmoja, na hapa ndio huyu. Anawezekana miaka yake haitoshani na yako, lakini yeye ndio vision bearer. Anawezekana hapa shilingi liosis hana kama zako, lakini ndio vision bearer. Anawezekana si mrefu kama Mzee Isiki, lakini ndio vision bearer. Oh, ni keki. Naomba salamu. Wacha kunifanyia hivi, naomba salamu. Akisha kila mmoja ananisalimu, naomba salamu. Kuna vision bearer, yale mambo anayopitia. Nikwambie, mimi niliingia huku Friday na yeye ndiye aliyenialika, lakini tumeonana jana tena hapa. Si ya kwamba alikuwa na kiburi, hapana. Amefanya kazi mpaka usiku masaa 6. Na si kazi yake. Na ndio maana watu wengine hapa mnasemanga, mimi I just want to get married to a man of God. Kuna gharama ya kulipa. Huyu anakaa ni mrembo mchanga, lakini anakaa kwake peke yake. Uongee kwa ndimi mpaka ziishe. Unaongea, unaomba kwa Kizungu imeisha, Kiswahili kuisha, Father tongue kuisha, hajaonekana bado. Vision bearer. Ambia mwenzako vision bearer. Huyo ndiye mtu Mungu anampa maono kila huduma. Transforming Grace Ministry, aliyepewa maono akapewa na jina ni Apostle Wycliffe Jackson. Na sasa baada ya kuwa vision bearer, anahitaji watu wa kumheshimu kwa kumshika mkono. Na hiyo ndio assignment nimetuma nifanye hapa. Ninajua kuna watu mmemshika mkono, nimetuma nikuchochee, unahitaji ushike zaidi ya hapo. Wengine wenu hapa mkuwa kitu, wengine mlikuwa mmedharauliwa, wengine mlikuwa tambara mbovu. Apostle Ng'ang'a anaita mlikuwa matuta, lakini baada ya kufukiwa na yeye, Mungu amemtumia, amekubadilisha maisha, amekutoa mahali pamoja, amekuweka mahali pengine. Heshima iko wapi? Nisikie, naomba unisikilize. Hata nisipohubiri mchana, nisikie hiki kipindi tu, nisikie. Vision bearer, heshima yake iko wapi? Huyu mahali amefika, anahitajika kazi zingine, mumupumzishe kulinda hayo mafuta kazi. Haleluya! Hii kitu mimi nakuombea nisikuletee shida, nisikuletee muadhara nikaharibu sherehe. Sikiliza, wachana nayo tu mzee, usisumbuke. Imesikia maneno yangu, imesikia. Amen. Huyu ndio mtanichungia. Amen. Kwa dakika chache naweza kuwa nimepita hapo. Hebu nisalamie hewani, salamie hewani. Amen. Mafuta kama haya yanalindwa, na kuna kazi zingine sasa tunataka tu awe na nafasi ngapi ya kuomba na kuhudumia watu. Mtaona hata viwete wakitembea, mtaona kansa ikiponywa. Kama Mungu atainua watu hapa wa kusimama na yeye sawa sawa. Inua mkono useme nitasimama na mtu wa Mungu sawa sawa. Vision bearer ana maono. A vision is the ability to see, ule uwezo wa kuona. Na nikutangazia leo ujue, at your own level have a vision. Na kila unachoona ndicho utakachopata. What you see is what you will get. Kila unachoona ndicho Mungu atakupa. Ukiona kushinda, hata Kama hali ni ngumu, inabidi tu ushinde. Ukiona ufanisi, hata kama kwenda wakufanikiwa, lazima tu utafanikiwa. Ukiona kanisa kubwa, hata kama mazingira yanatisha, pesa hazipatikani, lazima utalipata. I pray that God may open your eyes. Ninatangaza Mungu afungue macho yako. Mungu afungue macho yako. Kile unachoona, na mimi nimekataa kuona vitu vidogo. Mimi natoka reserve, niweke na mhubiri wa Nairobi, tutaenda sawa sawa, na asipokaa chonjo atakuwa nyuma yangu. No joke. Kuja church reserve, sio Mumias Town reserve. Tumeinua kanisa, tumeweka tiles kwa altar, tumeweka teraso, na sina mzungu. Mzungu wangu ni waumini wa Afrika. Fans kama hizi ziko zinachapa, na kila baada ya ibada waumini wanauma msosi. Siku anniversary, kila Jumapili wanauma msosi, na watu wanavaa sawa sawa. Mungu akikupa maono anakupatianga watu wa kuingia kwa hiyo maono. Hebu nisalamie, nataka niweke. Unajua ingekuwa kama inawezekana tungedunga tu shindano tena sisi, nadunga tu kila mtu kila mtu 10 minutes umemaliza service. Lakini Mungu hakutaka hiyo, alitaka mwanadamu atumike.
Yes, sir. Yes, sir.
Acha imaringo pesa nane unafanya hapa. Atumepata kazi hata kupanguza hapa unaona ni balaa. Wewe endelea kuringa, kazi ya Mungu huwezi iringia. Nataka nikwambie kwa Mungu kuna lipa na change inabaki. Kwa Mungu kuna lipa na change inabaki. Na nataka usikie, kwa kila position, kwa kila kazi Mungu ako na replacement. Wao ukiringa, Mungu anakubadilisha, anaweka mwingine. Hata mke ukiringia mume wako, unamnawishanga tu na basin, umeshika mkono mmoja umeangalia huku. Ringa tu, Mungu ana replacement. Uliza Vashti. Vashti alikuwa mke malikia, mke wa mfalme. Na alipoitwa na mfalme akakataa kwenda. Wale washauri wake akamwambia mfalme, hapana, wanawake wote katika nchi watakuwa na kiburi, kumtia huyo adabu na awe mfano, lazima uoe mwingine. Ikatangazwa watokee. Kwa kila nafasi uliyoshika, Mungu ana replacement. You are not the only pastor. You are not the only suitable person. Ukicheza na kazi ya Mungu, Mungu ana watu. Mimi nikicheza na uaskofu, Mungu ana watu. Nikushtue kwa taarifa yako. Replacement inafanya vizuri sana kuliko original. Sikia, kama sijakosea, wale ambao ni mashabiki wa mpira, amen, nyosha mkono nisalamie. Apostle, tafadhali, nakuanga na shida na time. Time ikifika ni signal, tusiende sana, nitarudi tu. Wale wanakuanga mashabiki wa mpira, hasa sana kandanda, amen.
Amen.
Kuna wale watu wanakaanga kwa bench wa akiba, wachezaji wa akiba, substitutes.
Substitute,
For every number there is a substitute. Sikia, hata walio nje wanasikia. Yule substitute ambaye amekaa kwa bench, Anaweza cheza vizuri sana kuliko yule amecheza. Sasa sikia, wakati coach anaangalia timu yake anaona namba 9 amepoteza mabao mengi. Ukiona tu coach amesimama na anaenda kwa bench anafanya hivi. Naona yule dada alicheza na anacheza namba 9. Dada anasimama anaanza kupika kupasha misuli moto. Huenda hata zimebaki dakika 5 ama 10 mechi kuisha. Na huyu anaingia na bashasha. Ref unaona ananyosha mkono anasema sub namba 9. Yule anatokea. Yule akienda kukaa ile amecheza karibu 8 minutes. Huyu anakuja 10 minutes. Within 10 minutes anafunga goal. Amecheza vizuri kuliko 8 minutes. A replacement. Mimi naomba usireplaciwe. Ndio maana nimekuja ili usireplaciwe. Lakini kama unataka siwezi kuzuia, uamuzi ni wako. Mungu anaheshimu uamuzi wetu. Kama unataka ureplaciwe, shauri ni yako. Ambia mwenzako kama unataka replacement, shauri ni yako. Hebu nisalamie hewani. Nisalami. Mimi nafundishanga kile kinanibariki. Kama akikubariki mwenyewe nabarikiwa. Lakini lazima transforming grace iwe really transformed. Huwezi kuwa hapa na wewe ni libaba lisharati. Na uko transforming grace. Unasimama tu hapa, kazi yao kusindikiza kina dada na macho paka pale. Unachukua wengine unarudisha huku. Unachukua wengine unarudisha huku. Hata wanafunzi wa shule unawasindikiza. Sikia, kama unaonanga mwanafunzi wa shule ni mzuri, anakaa vizuri kwa uniform kuwa mke wako, enda kwa fundi na mke wako, shonea hii uniform. Shonea hii uniform. Shona uniform ya ile kala na material unataka. Lakini lazima kuwe na transformation. Oh, inaonekana kumbe wako hapa. Na ninawatoa huko kuanzia leo. Na ukijaribu kwenda huko natangaza leo, transformer yako iseme kwa jina la Yesu. Sema. Sema. Rakabasakata. Ninatangaza uponyaji kwa kila ndoa iliyoko hapa. Ninaita kila mwanaume aliyepotelea nje arudi nyumbani leo, arudi kwa ndoa yake leo, in the name of Jesus. Naomba tuketi. Nisijaribiwe kuhubiri, naomba tuketi. Vision bearer. Vision bearer inawezekana hajui kizungu vizuri sana kama wewe, lakini kuna spiritual mandate ambayo Mungu amempatia. Hiyo haiendangi na kizungu, inaendanga na kibali, inaendanga na neema. My God. Musa hata alikuwa hajui kuongea, anasimama anasema kiki, lakini upako iko ndani. Na waliompinga walilimwa na ukoma. Angalia hata Yeremia nabii hajui kuongea, anajitetea, lakini Mungu anamwambia kinachojalisha sio ufasaha na usemi wa lugha, ni mimi kuwa pamoja nawe. Vision bearer amepewa spiritual mandate, amepewa spiritual authority, na ndio maana haustahili kukaa tu kwa mitandao na TV. Lazima uwe chini ya baba wa kiroho ambaye anapatikana kimwili. You submit under that person.
Mimi hatunanitumia mbegu nitakubariki, hakuna. Hiyo ni uongo, umekuliwa. Na hapa hatuuzingi chumvi, hapa hatuuzi maji, hapa hatuuzi bendera, hapa hatuuzi sabuni, hapa hatupapasi wadada. Alafu midada mingine iko kwa kanisa, sijui ujinga kilo ngapi. Yaani mtumishi anakuombea, anakuambia piga magoti, umepiga tu umeamini. Anasema roho anatembea, anakuweka mkono kwa kichwa, umeamini. Anatembea mpaka kwa kifua, roho ndio anatembea, umeamini. Hiyo roho ishindwe. Apostle, hapa nitarudi. Na hisi sijamaliza assignment, I'll come back here. Sipendingi kurudi mahali, lakini hapa nitarudi. Umama kumekaa tu. Alafu kunajisikia kumevunjika kabisa. Na kwa kanisa lako hata uvunjiki. Ukiona mama amenyamaza, jua ni huyo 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 tu. Leo lazima ya kutoke. Kwanza hii Nairobi yenu imejaa spiritual majambazi wa kiroho. Biblia inasema utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Ati mshumaa. Umeshika mshumaa mkubwa. Umeamini kabisa. Vision bearer ana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Na anapokutamkia neno linakukamata. Baraka, mtu anisomee Second Chronicles. Fikiri neema ya mistari imeanza kuja. Second Chronicles 20:20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Wale walikuwa wanafikiria niko off card, sasa nimeanza. Nimeanza. Wewe, mimi nataka nisikie habari ya kwamba Transforming Grace next year after this anniversary mnaenda kwa level ingine. Level ingine. Chapter 20 verse 20. Msomi mmoja asome kwa sauti.
And they rose early in the morning
They rose early in the morning, kama vile nyinyi mnaamkanga mapema.
and went forth into the wilderness.
Wakaingia nyikani kwa Tekoa.
And as they went forth, Jehoshaphat stood and said,
Yes. Jackson stood and said, munisikie enyi Transforming Grace,
"Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem.
na wote nyinyi mnaokaa Nairobi,
Believe in the Lord your God,
aminini Bwana Mungu wenu
so shall ye be established.
ili nanyi muimarishwe.
Believe in his prophets.
Sikia hapo, aminini manabii wake, aminini mitume wake, aminini wachungaji wenu,
So, yes, so shall you prosper."
ndipo mtakapostawi. Asante. Prosperity haikuji kwa sababu tu unafanya kazi, hapana. Unapiga kazi na unaamini Baba uliopewa. Nisalamie hivi. Baraka huwa inatamkwa. Nataka unisalamie sababu nataka nikufundishe kitu. Baraka hutamkwa. Siongei juu ya blessings, naongea juu ya baraka one. Mubaraka hutamkwa. Ndio maana ukisoma mambo ya Abrahamu na Isaka, should be Genesis chapter 25. Ukisoma Biblia nasema Abrahamu alikuwa na wana wangapi kwanza? Isaka mwana wake halisi, mwana wa ahadi. Alafu huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Ishmael, mwana wa bandia. Wakati alitaka kuwabariki, Biblia inasema Ishmael, Abrahamu alimbariki na vitu tangible, vitu ambavyo ungegusa. Lakini alipofika kwa Isaka hakuna kitu tangible alimpa. Biblia inasema alimpa vyote alivyokuwa navyo. Nisikie, vyote alivyokuwa navyo si material things, ni neno la kutamkiwa. Ah, my goodness.
Na ndio maana kutoka pale hakuna mahali Ishmael anatajwa, hata kama alipewa vitu. Lakini Isaka, sababu alitamkiwa baraka, Bible inasema he grew old, he grew wealthy and rich in the land. Na chochote alichofanya kilifanikiwa. Hata alipoanza kuchimba kisima, waishi wa Mafilisti wakamuonea, wakamfukuza. Alipotoka maji yakazibwa, akasonga mbele, sababu ametamkiwa baraka. Akachimba cha pili, maji yakatoka, akafukuzwa. Alipochimba cha mwisho, hawa Wafilisti wakachoka na yeye, wakamuacha. Akasema, hapa nitapaita Rehoboth. Kwa nini? Mungu amenifanyia nafasi na nimetumwa nitangaze leo. Kuna watu hapa Mungu anawafanyia nafasi, nafasi za huduma, nafasi za biashara, nafasi za kuenda ng'ambo. In the mighty name of Jesus, may God create for you room. Unaposoma Genesis mpaka 26, it was in a dry season. Biblia inasema kwa hiyo dry season, Isaka huyu huyu tu anapanda mbegu na kwa dry season anavuna 100 fold. Kwa nini? Alitamkiwa baraka, a pronounced blessing from our father. Unajua kwa nini unang'ang'ana? Kuna watu hapa hata mnapata mishahara mikubwa, lakini mtu akikuangalia yule hana mshahara na kushinda. Kwa nini? Huna neno kutoka kwa baba yako la ufanisi. Hao ndio watu Mungu anatafuta. Alinenewa tu neno Isaac. Na utagundua baadaye Isaka pia alipofika wakati wake wa kuzeeka, hakupatia Yakobo pesa na mali. Alimwambia nitafutie kitoweo. Baraka haikujingi tu, ina gharama unalipanga. Alipoleta kitoweo, wachana na zile njia alipitia mama akamtini, Esau ndiye alikuwa abarikiwe. Kuna watu kwa kanisa wamekaa kama Esau. Yaani wewe huko tu miaka nenda miaka rudi huko tu. Watu wanatoka nyuma wanabarikiwa na wewe huko tu. Umebaki tu na testimony, sisi ndio tulianza hii huduma. Alafu mlianza, alafu niulizie mwenzako, mlianza alafu kuliendaje? Kwa nini Yakobo anakupita? Na ninaomba Mungu ainue Yakobo hapa. Watu ambao watakuwa na overtaking anointing, overtaking anointing, transforming grace iko na speed anointing. Naomba hiyo neema ishuke juu yako in the mighty name of Jesus. Hadi umekaa tu. Nisalamie hewani. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu kunileta kwa hii ibada ya leo ili maisha yangu yapone. I will never be the same again. I'm going to a higher level in the name of Jesus. Mahali wengine walishindwa na kutangazia utashindwa. Where others have failed, you will succeed. Where others have given up, you are going to go. I release an anointing for breakthrough to rest upon you in the name of Jesus. I declare to you, you will not struggle. Where hautang'ang'ana. Come 2026 ni mwaka wako breakthrough. Hautang'ang'ana, utapenya. Shout hallelujah. Kuna watu hujai miliki gari lako. Next year it is your year. It's your year. Taendesha gari lako mwenyewe. Shetani asikie hiyo. Vision bearer. Unaona Musa alikuwa anafika mahali mpaka anachoka. Mpaka Mungu akaambia wana wa Israeli wainue mikono na wasapoti mikono juu.
Wakichoka mpaka wanaambiwa wachukue mawe washikilie ile mikono. Na wakati mikono ilibaki juu walishinda kila vita. Wakati mikono ilirudi chini walishindwa. Mtumishi wa Mungu anahitaji watu wa kumshika. Vision bearer anahitaji watu ambao ninaita vision enablers. Na wewe ndio natafuta. Acha kuniambia nimefanya mengi hapa kwa hii kanisa. Umefanya vizuri, lakini haijatosha. Nienda kuhubiri kanisa ingine, mimi nahubiringi hapa ndani na nje ya Kenya, nahubiringi neema hiyo iko. Nilienda kuhubiri kanisa, nilikuwa nafikiri ni manyoya ya punda, kumbe ni pesa inatolewa kama sadaka. Huko hawaweki kwa vitu kama hii. Ushers wanakujanga kuzoa, kuzoa, ohuyoya, kuzoa. Wanazoa akiweka kwa vikapu hapo na wanasindilia. Lakini wache mchezo unafanya, nitumie hii. Uko na kanoti ka 50, kanoti kenyewe umekunja. Yaani nataka ujue hivi. Pesa ukiikunja hivi hata pesa haitakupenda, haitakuja kwako. Vile nimefanya hivi. Hakuna pesa inatengenezwanga hivi. Mimi nakufundisha njia za kuwa na pesa. Pesa ikupende. Unyenja mapesa, unukienge pesa. Kana mambo ya kulialia hapa. Nyasaye yangu pesa mbolie mwa Mungu. Mungu amenichapa. Wachana na hiyo maneno. Ukipata pesa kama ni noti, nyosha noti. Kama ni kuikunja, ikunje kwa heshima. Hivi. Kama itoshi kwa kibeti chako, kunja kwa heshima hivi. Pesa itakupenda. Lakini hivi. Hivi. Hata kama ni wewe utakuja mahali niko. Nisalamie, acha kuniangalia kama ajali, nisalamie hivi. Mimi nataka Mungu ainue watu hapa. Tukipeleka crusade pale, mama mmoja anisaidie kibeti chake. Tukipeleka crusade pale, nisaidie kibeti. Tukipeleka crusade hapo nje, wamama amejitoa, hata kama haina kitu unabeba. Unabeba. Na unavaa vizuri kama mfuasi wa apostle. Apostle si wati pastor. Na unabeba vizuri. Wamama, nitengeneza apostle. Wamama wanabeba hivyo vibeti. Na ukianza kuimba pale una dance na kibeti na unaangalianga ndani. Hata wale watu wanajua hao watu wanalala na change hapa. Kuna watu watakuja kwa hii kanisa sio kwa sababu wameokoka, wataokokanga baadaye. Unalialia vitu gani? Mimi siwezi okoka alafu nalialia. Sasa niliokoka nini? Enablers. Enablers ni watu ambao wanawezesha vitu kanisani kutendeka. Kuna watu kanisani wanakaa kama suspect. Yaani hata wanashangaa. Vitu ikifanyika hata hii keki wameshangaa na hii nayo imetoka wapi? Hata vile wameona tukiingia na hii maua wameshtuka. Kuna watu wa kushtuka kanisani namna ya vitu vikitendeka. Na kuna watu kanisani wa kusababisha vitu vitendeke. Mimi naomba uwe mmoja wao. I don't want to be a member of Transforming Grace. I want to be a participant.
Want to be a participant. Not a follower. But I am a
Hey. Nisalamie hewani. Enablers, Mungu anawaweka kiwango kingine kipya. Enablers. Nienda Dar es Salaam kuhubiri mpaka mzee mmoja akatoka akanipa mbuzi. Mbuzi. Nikashindwa sasa Dar es Salaam nitatokaje na mbuzi mpaka Kenya? Nikaambia bishop aliyenialika hii chinjwe tusherekee. Yaani enabler, fanya kitu chache mpaka kuna watu akiwa absent hata tufila hayuko. Lakini kuna watu hata akichelewa tu 30 minutes hata pastor anakuwa unsettled. Hata anaweza jaribiwa kubadilisha ujumbe. Ngoja nikusomee, iko kwa Bible. Sema iko kwa Bible. Apostle, nimebakisha dakika ngapi? Na nimefanya tu introduction. Hey. Soma hii Second Corinthians. Hey.
Mimi nataka ukiwa absent wakufeel, wakufeel, wakufeel. Na sijasema uwe tu absent ili wakufeel. Hallelujah. Amen. 2 Corinthians chapter 2 verse 12 and 13. 12 and 13. Kuna watu wakikosekana apostle mpaka unabadilisha message za zingine. Unaombanga kidogo unainua macho fulani ako wapi? Enablers. Lakini kuna wengine nitazungumzia muone hao ndio wanakuanga absent yao. Kuna mtu amepata asome.
Furthermore, when I came to Troas to preach Christ's gospel,
Huyo ni Paulo anasema alipoenda Troa, sema Troa.
and a door
Alikuja kuhubiri nini?
preach
Come on, waumini, alikuja kuhubiri nini? Wapi? Troa. Huyo ni mtume, apostle. Alikuwa apostle kuliko Wycliffe, apostle kuliko Evans, apostle kuliko Bishop Caleb, Apostle Paul. Huyo hata sisi hatujafikia hiyo kiwango. Yeye anafufua hata maiti. Sasa ameenda kuhubiri wapi? Troa. Na si kwenda tusikia. Soma hapo mahali Bible inasema.
Furthermore, when I came to Troas to preach Christ's gospel, and a door was opened to me.
Hakuenda tu. Jambo la kwanza, mlango Mungu alikuwa amemfungulia nini? Hakujituma tu mwenyewe. God opened for him a door. Hiyo inamaanisha kwenda kwake Troa ilikuwa divinely assigned. Amefunguliwa mlango na Mungu mwenyewe. Sikia, lakini sikia. Hapa anaongea juu ya enablers. Sikia.
I had no rest in my spirit.
Anapofika Troa, Troa, sema Troa. Hallelujah. Nasema hallelujah. Paulo na yale mafuta kimtume, Mungu amemfungulia mlango. Kama ni fair, Mungu amemfadhili, amewasili Troa kwa conference ya anniversary. Anapoingia kwa conference ya anniversary, Bible inasema alikosa amani. He had no rest. He had no peace. He was not settled. Kwa nini?
Alimkosa Tito.
Soma.
I had no rest in my spirit because I did not find Titus.
Simamia pale kwanza, simama tu mtume. Kwa mkutano, the conference was packed with people. Watu wamejaa mpaka pomoni, lakini kwa huo umati kuna kamjamaa kamoja tu kanakosekana. Anenepala. Hata kazi yako huenda haikuwa kubwa, ilikuwanga labda kumbebea tu mkoba akiingia kwa mlango. Anambebea mkoba mpaka mahala anakaa. Hiyo ndio kazi yake. Lakini kwa sababu ya kukosekana kwake, ni Mungu amemfungulia mlango, ni Mungu amemtuma, ana upako, ana neno la kuhubiria conference, lakini kukosekana kwa Tito kulibadilisha agenda na direction ya ile meeting. Soma verse 13.
I had no rest in my spirit because I did not find Titus, my brother.
Then
But taking leave of them, I went on from there.
mtu anisomee kwa Kiswahili, asante mtume. Kiswahili 13 verse 13. Hey, wewe kupatikana kwa kanisa na kwa ushirika ni jambo la kiungu. Hakuna amina hata moja. Your availability.
Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao
Ha. Alafu ukafanya nini? Hey. Hajahubiri hata session moja. Sababu Tito hayuko. Ninaambia apostle imeingia Friday, lakini kwa sababu Isiki hayuko, tutaonana mwaka ujao.
nikaondoka kwenda Makedonia. Yes.
Ana upako wa kimtume, ana neno la kufundisha, ni Mungu amempeleka pale, lakini anaahirisha mahubiri yake. Kwa nini? Tito hayuko. Na wewe ndio Tito. So your absence in any meeting can change the agenda of that meeting. Salamia mwenzako mwambie sitakuanga absent.
Hallelujah.
Kuna watu Kuna watu wakiingia kwa ibada, upako inaongezekanga tu.
Ongezeka. Mood ina change.
Kuna watu hata mimi kwangu, hata kuna waumini hata nikifunga tai, nafunganga tai juu yao. Wanakaa ndani ya kifua changu. Lakini kuna wengine anakaa kwa kichwa, wengine anakaa kwa macho. Nikiwaona hivi ndio akienda ndio tumemalizana.
Out of sight, out of mind.
Do something that can touch God and can touch his servants.
Amen.
Enable us. Mimi nimekuja tu kuinamisha mabeka mtandie hapo, tusonge kwa level ingine. Mumekaa mahali hapa muda wa kutosha, we must go to another level. Hii kazi ni kubwa na inahitaji enablers wengi. Mtu anaanza kutoa pesa nyingi hapa, unaona mtu anasema hey, hao ndio wako navyo. Hao ndio wanakuanga navyo. Hata wanaangalia tu mtu mwenyewe. Wewe endelea kusema hivyo na malaika anapeleka ripoti na wanaendelea kumpa na wewe unaendelea kufilishika. Luke chapter 8. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, alipewa support na enablers. Sembuse Wycliffe Jackson. Luke chapter 8, wale wa maandiko sasa nimeanza kutembea kwa maandiko. Chapter 8 verse 1, 2, 3. Umesema unakaa na, ngoja kidogo, umesema unakaa na huyu mtumishi. Unakaa na huyu mtumishi. Kaa naye kabisa. Sincerity, mheshimu kwa vyovyote vile. Na nitakwambia kitu hapo usikie. Amen. Mungu akikuweka chini ya mtu, amen, na akusongeshe karibu na yeye sana, utaona udhaifu wake. Wale wako karibu sana na mtumishi wanaona udhaifu wake, na hauoni udhaifu wake ili umkemee. Hii ni waya zaidi ya stima. Umeonywa tayari, thou shalt not touch my anointed one. Yaani hata ukimwonako makosa, ingia kumkosoa ni nini? Mwambie Mungu, saidia mtumishi wako kwa eneo hili hili na lile. Hata utang'ang'ana na vitu, utaombewa magonjwa, tumbo inasokotanga tu kwa kitovu. Unaombewa hata wengine watakuwekea miguu. Hakuna kitu itatendeka. Ukigusa mtu wa Mungu, umeguza Mungu. Sasa Mungu akikusaidia upate nafasi ya kukaa karibu na mtumishi wa Bwana, umkaribie sana, atakufungua macho uanze kuona udhaifu wake, maana yeye si malaika, hata malaika wanaasi. Lakini unapoanza kuyaona Mungu amekuweka pale one kama enabler through intercessory, umuombe, usimame katika pengo, umuombe ili Mungu amfanikishe, amperfect na amuinue kwa level nyingine. Usimseme, ukimsema unajilaani. Wakati ambapo Nuhu, ngoja tusimameni watumishi, mnisaidie kuhubiri kwa kusimama. Wakati Nuhu safina ile maji gharika iliisha. Amen. Nuhu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza mvinyo. Mlevi wa kwanza kwa dunia yote ni Nuhu. Na wakati alilewa akalala pale, amelewa chakara, amelala. Kijana yake anaitwa Hama akaona, akacheka. Baba anakaanga hivi.
Akaita wengine.
Akaita wengine akamwambia kujeni muone hii sambuli kama hii.
Amache.
Wale wengine wawili walikuwa wanaitwa nani? Jafeth na Shem. Waliposikia, naangalia kitu sijaona.
Koi, patiana.
Waliposikia, asante mami. Waliposikia watu wawili wakuje. Waliposikia, hakuna watu wawili hapa. Mwingine huku, mwingine huku. Wakachukua kitu kama hiki. Cover. Amen. Muangalie huko. Wakakuja kinyuma nyuma wasione uchi wa baba yao. Wakamfunika, mnifunike. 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 Amen. Na wakageuka wakamtengeneza vizuri. Mnaniumiza. Toa. Imetosha. So wakati, asanteni sana. Amen. Wakati Nuhu alizunduka kwa pombe, kwa ulevi, Biblia inasema alilaani Hamu. Alilaani Hamu. Bwana Yesu apewe sifa. Msijali, hii tafaruku ndio inafanya Mungu ainue enablers. Next year we are going to a big church. Nami Mimi nimekuja kuinua watu ambao watajitoa kwa hiyo church. Nitawaambia maneno mchana tuko hapa. Nitawaambia maneno iko. Ijakwisha store ya Mungu iko maneno. Naweza ongea mpaka mwaka ujao naongea tu. Hiyo ndio kazi tumeitiwa. Usiende natoka jasho nafikiri bure, ndio watu wanapona hapa. Mimi si rahisi ni kuwekea mkono kwa neno ninalotamka unaponywa. Huyu kwanza anaweza kuwa ni binti mdogo sana. Lakini kuna wamama hapa wamekomaa, wazee kwa ndoa na kwa mambo ya Mungu. Mnastahili mumfunike. Sababu kile Mungu amefanya, wamebeba neema ambayo wewe hauna. Kile wamebeba wewe hauna. Sasa jukumu lako ni kuwafunika. Enablers wanafunika watumishi wao. Wakati Musa na Joshua, wakati Mungu aliwaambia watahiri wana wa Israeli, nisikilize. Wana wa Israeli Mungu aliwaambia watahiri wakitumia kisu. Lakini walipofika kwa leaders, Mungu aliwaambia watumie mawe. Jiwe. Leaders hawapati anointing kwa kuwekewa mikono. Kwa kuserve their key leader. Au wengine tunaweza wekea tu mikono. Lakini key leaders, enablers, tunatumia mawe. Saa zingine ukikaa na mtumishi hata anakaa na kutusi. Anaongea mambo mpaka unajilinganisha, unasema vile amedili na mimi na yule, kwa nini mimi hivi? Huyo ni key leader, ndiye anakupeleka mahali unatakana uwe. Hiyo ni mawe anatumia. Nyinyi mtasomewa na yeye. Mpaka unaangalia unasema na huyu kijana. Moment unamuita kijana, pap, umechapwa. Mungu amekutandika kwa ulimwengu wa roho na nukusi. Enablers. Enablers. Naomba Mungu ainue watu hapa wawe na roho ngumu. Roho ya kwasa kwasa kwa kanisa ishindwe. Kwa kama huyo mama alileta mtoto kwa wanafunzi wa Yesu awaponye, wakashindwa. Akaamua kwenda express kwa Yesu mwenyewe. Msijali, nitamaliza tu. Sababu hata kitabu notes nimeshindwa nitaanzia wapi. Lakini naongea yale mambo Mungu ametaka nyinyi msikie. Ndio hii, ndio ya roho rema. Hallelujah. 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 Imalize hiyo tu, alafu tufunge. Amen. Wakati huyo mama alichoka akaenda straight kwa Yesu. Alipoenda kwa Yesu akashtaki wanafunzi ya kwamba nimeleta huyu kijana wangu kwa wanafunzi wako asiweze kumponya. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, mfukuze. Hiyo ni kikwazo, walikwaza huyo mama. Lakini huyo mama alikuwa hardcore, hakukwasika wala hakuenda. Aliendelea kumwambia Yesu maneno. Hallelujah. Yesu akafika mahali akamwambia, mama, haistahili chakula cha watoto kipatiwe mbwa. Mama bado anaitwa mbwa hapa, anaitwa mbwa. Ingekuwa wewe ungesema Jackson ameniita mbwa, Transforming Grace itaonekana hapo. Lakini huyu mama alibaki Transforming Grace. Akaambia Yesu, Bwana, hata mbwa hula makombo yanayodondoka chini. Mama, huyo Yesu aliposikia hivyo akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na mtoto wake akapona saa ile ile. Hao ndio watu enablers. Wanajaribu kukukwaza lakini you are unquenchable. Naomba usimame. Hallelujah. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kwa hii neema naamua kuingia ndani ya maono ya mtumishi wako uliyenipa kama baba. Kuanzia leo nimejua kuna mambo, kuna vitu vimechelewa sababu sijajitoa kikamilifu, lakini sasa hakuna kucheleweshwa tena.
Ninaingia kwa majira ya neema mpya, majira ya ushindi, majira ya baraka, majira ya ufanisi wangu, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. May it be so as you have confessed in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And everybody shout amen. Naomba while standing nipate hawa watoto wa kubarikiwa. I'll just take a short moment, don't worry. I'll not take another service, nitawabariki tu. Nitawabariki tu hawa watoto wawili. Ni wawili tu, tuvumilie. Naomba wasaidizi wanisaidie tubariki watoto. You will never be the same again. Natangaza, your life will never be the same again. May you go to another level from today. May you operate under great levels. Mtu asikose ibada ya mchana katika jina la Yesu. Hallelujah. Jesus is faithful. Baba, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umen. Waimbaji twende kazi wanapokuja.
Baba, ni umenitenda.
Where are their parents? Parents wasimame nao. Naomba mmoja awe hapa, baba na mama.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Wa mtoto.
Bwana, Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Sema amina. Na unapobarikiwa na mtoto ni jambo la maana sana awekwe wakfu. Hatubatizi watoto, tunawaweka wakfu. Maana kuweka wakfu ni nini? Hata Yesu alikuwa presented kwa tembo akawekewa wakfu. Amen. Tunabariki mtoto na tunakata kila historia ya familia kwa matamko tunayotamkia huyo mtoto hayatamfuata. Roho ya premature death haitaandama huyo mtoto, na tunaachilia neema ya afya na uponyaji juu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni jambo la maana kubariki watoto, ni jambo la kiungu kubariki watoto, na tubariki wazazi waliozaa. Amen. Unaona, biologically speaking, mamilioni ya sperm zinapikana ndio moja itokee ndio aitwe huyo mtoto. Inashinda. Hiyo mbegu imeshinda ndio inaitwa huyo mtoto. Ndio inaitwa wewe. Kama ulishinda wakati wa kuzaliwa, hata hii maisha natangaza utashinda. Hey, utashinda. Okay, let me not take much time. Apostle, just come over kindly. You are the right one. Nishikie mic. Amen. Amen. Mama ako wapi? Unaitwa nani mami? Ines na baba. Amen. Na umpende huyu peke yake. Na yeye akukumbatie kabisa. Mtaona neema na baraka. Mtoto anaitwa nani? Ha? Maila. Amen. Huyu mtoto tunatangaza leo hii amebarikiwa. Nyosha mikono yenu hapa. Thank you Lord Jesus. Rikabo shakarabo yandalabo. Rikabazakatarabo yanderibu. Baba, katika jina la Yesu, umesema watoto wadogo wote waje kwako. Ni kwa sababu hii wazazi hawa pamoja na watumishi katika madhabahu haya wameleta huyu mtoto kwa haya madhabahu, na nimempokea kwa niaba ya mbingu. Ninamnenea baraka, ninamnenea uzima, ninamnenea afya. Na kata kitovu, kitovu cha kijamii, kitovu cha maradhi, kitovu cha laana, kitovu cha umaskini, hakitaandama huyu mtoto. Popote jamii yake imeshindwa, upande wa mama na baba, na kata hivyo vitovu, havitaandama huyu mtoto. Natangaza baraka sio huyu mtoto. Na sasa hivi natangazia wazazi wake waweze kubarikiwa, waweze kuinuliwa, maisha yenu yainuliwe. Mungu awape mapato kwa ajili ya kupata pesa na mahitaji ya watoto wenu. Asante Bwana. Na sasa hivi Nabariki na kutakasa huyu mtoto kuanzia leo na kumweka wakfu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Umebarikiwa. Amen. Amen. Father, in Jesus' mighty name, I receive this seed as a point of contact to speak new life into this family, new beginnings in the family. No more struggles, no more demonic operations. I bless you financially, spiritually, health-wise, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray. Amen. God bless you. Amen. Amen.
Sijampa gift yangu.
Nataka ulale kwa kifua changu. Good. Peace. Rakabo shakarabo korabo zanteribi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumetimiza neno lako Mfalme, ya kwamba watoto wadogo waje kwako. Tunainua huyu mtoto mdogo machoni pako Bwana. Tumempokea kwa niaba ya mbingu, na ninatangaza kuanzia leo kila mikosi na laana, every kitovu cha jamii ninakiondoa, hakina nafasi ya huyu mtoto, ninakikata leo hii katika jina la Yesu. Natangaza laana haitakufuata, mastruggle ya jamii haitakufuata, mikosi ya jamii haitakufuata, premature death haitakufuata. Utaishi kwa afya njema, utaona wema wa Bwana, utaona baraka za Bwana, utanawiri, utanyonya vizuri na kutangazia baraka. Mungu akuimarishe, abariki na wazazi wako, na sasa hivi na kubariki na kukuweka wakfu, ubarikiwe katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amina. Amen. Amen. God bless you. God bless you so much. Father, in Jesus' mighty name, I declare blessing upon this family. Let it be in abundance. No more struggling in your life. Receive in abundance in Jesus' name. Amen. Amen. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu utukuzwe na ubarikiwe. Asante kwa neema ambayo umenipa kuhudumia watu wako. Asante kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho. Tunapo break kwa ajili ya lunch, tunaomba baraka zako ziwe juu yetu. Hata lunch ibarikiwe, wahudumu wote wabarikiwe. Baba wetu wa kiroho na mama uliotupa hapa, natangaza wamebarikiwa na wanaenda viwango vipya. Tunapojiandaa kuwasherekea, tunatangaza mbingu ifunguke zaidi ili utukufu uonekane. Uinuliwe na utukuzwe kwa wageni waliokuja na wenyeji na walioko njiani, katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. God bless you.